Fatma Issa Maonyo Densa, leo ni siku ya wanawake duniani, mmepata nafasi ya kutembelea katika gereza la magereza hapa Segerea. Umejifunza nini katika siku ya leo humu ndani kwenye gereza Segerea?
Kwa mimi nilichojifunza kwamba hali yoyote mbaya ile inaweza ikamtokea mtu yoyote hapa duniani. Kwa hiyo ukikutwa na tatizo lolote kama ile ambalo limewakuta wenzetu ambao wamefungwa, lakini still bado wanaendelea kuwa na furaha. Yani nimejifunza ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa mimi nilivyotarajia kwamba nilihisi nitawakuta watu ambao wanyonge, lakini cha kushangaza mimi ambaye niko uraiani ndo nilikuwa na unyonge zaidi kuliko hata wao. Wao wana furaha ya kutosha, na nina imani kuendelea kuwasapoti, kuja kuwaona, watajisikia furaha zaidi na kujihisi kama wako nyumbani. Yeah.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya faraja ya mtu mwingine?
Najisikia furaha sana na nime note kitu kikubwa sana kwenye akili yangu kwamba tofauti hata na Simba nitakuwa natenga muda wangu pia, nitakuwa nafanya kuchukua hata vitu vyovyote baadhi kuja kuwatembelea, kuwapa kama motisha.
Fatuma, wewe ni binti unacheza soka, kuna watu ambao unawa-inspire huko mitaani wanatamani kucheza soka, lakini staili yako hii ya hijabu inawatamanisha mabinti wengi ambao wamezuiliwa kucheza soka kutokana na dini labda na vitu vingine. Unaweza kuambia nini wazazi lakini pia mabinti hao?
Kwa mimi ninachowaambia kitu kikubwa kwamba wazazi walikuwa majumbani wawaachie watoto wao waendelee kufanya vipaji vyao, kwa sababu watu zamani walikuwa wanahisi kwamba mpira ni mchezo wa kiuni. Hapana, nao sio mchezo wa kiuni, na pia unaweza ukawa umejistiri huku unacheza mpira. Kwa hiyo kama wao wazazi wana hofu kwamba watoto wao labda wanaweza wakakuja kucheza mpira, labda wanaogopa vile wanavyovaa, labda watu wengine ni watu wa dini zaidi. Mimi nilikuwa naomba waruhusu watoto wao wafanye vipaji vyao, kwamba sasa hivi na sio sasa hivi, kwa sababu sisi Tanzania hatujazoea tu hivyo muda mrefu, ila tushazoea kwenye nchi za Kiarabu huko ambao wanacheza huko wamejistiri, lakini pia Tanzania ipo hiyo style kwamba unaweza ukacheza huku ukiwa umejistiri na ukacheza vizuri mpira.
Wito wa Mama Samia Hassan Suluhu anagombana na nyinyi kubadilisha mionekano yenu, kwa maana alishawahi kusema hadharani kwamba havutiwi na mnachokifanya, lakini unaweza kucheza mpira na ukawa mwanamke. Leo ni siku ya mwanamke, wito wako kwa wanawake ambao wanavaa kiume na wanajiweka kiume?
Kwa mimi ninachoona hiyo ni lifestyle ya mtu, ila ningependa kwamba kila mmoja awe anajitambua, kwa sababu kazi ya kitu fulani haikuzuii wewe kubadilisha muonekano wako. Yaani unaweza ukafanya kazi, ukitoka nje ya kazi unaendelea kuwa mama. Kwa hiyo pia tunaweza tukawa tunacheza mpira hapa, maisha ya baadaye ukistaafu mpira au hata kabla ya kustaafu ukawa mama bora kabisa. Lakini ukiwa mtu ambaye wa tofauti, na imani kwamba hata mtoto wako atajifunza hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nina imani sasa hivi watu wengi sana wameendelea kubadilika, kwamba wanachukulia kwamba sio kwa sababu wanacheza mpira basi ndio wabadilike, labda mavazi ama vipi. Na waona watu wengi sana sasa hivi wamebadilika. Kwa hiyo na imani hiyo kwamba tunavyoendelea kuwapa support, hamasa na kuwaelekeza kwamba tufanye hivi tufanye hivi, kila mmoja nina imani atabadilika.
Na mwisho, kuna wazazi wanaamini ama kuna imani imejengeka kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja katika soka la wanawake. So far nyinyi mme experience kitu gani katika siku ya mwanamke?
Kwa mimi sijui, sina experience na hicho kitu. Yeah.
Asante.
Okay.
Okay. Kama wanawake mnacheza soka, leo siku ya wanawake, labda mtoe kitu kidogo ambacho labda kero yoyote ambayo mnaipata ama adha yoyote mnaipata mkiwa katika ligi kuu ya wanawake.
Kero au adha kusema kweli hakuna kwenye ligi kuu ya wanawake. Kero au adha hakuna.
Ubaguzi labda huyu mwanamke.
Ubaguzi ilikuwa ni zamani, ila sasa hivi watu wameelewa, jamii imeelewa kwamba huu ni mpira na hii ni kazi, so ubaguzi umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wote wanatuelewa, wote wanatuheshimu na wanatuthamini kama wachezaji.
Okay, kuna wachezaji baadhi wanaweka maumbo yao kwa mfumo wa wanaume. Silivia yao ni tofauti, tunakuona unacheza mpira ukiwa umebana nywele. Labda unaweza kuambia nini wanawake wenzako hata swala la kujikubali kama mwanamke?
Cha kwanza nachoambia wanawake wenzangu, wajikubali, wao ni watoto wa kike na hawaiwezi kubadilika kuwa wa kiume. So hata wakibadilika wao, hata wale wadogo zetu wanaokuja kujifunza mpira na wanaokuja kucheza mpira na wenyewe watakuwa katika hali ya kike, so kujiweka kama mwanaume. So hiyo hali nilikuwa naomba wachezaji wenzangu tubadilike, tuwe na muonekano wa kike sio wa kiume, kwa sababu sisi ni wa kike na itabaki hivyo sisi wa kike.
Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema usawa wa kijinsia leo, kesho na endelevu. Ninyi kama wachezaji wa Simba Queens mnafanya nini ili walau kuhakikisha kwamba swala hili la usawa wa kijinsia pia mnakuwa mabalozi wazuri kwenye hili?
Kwenye hili la usawa wa kijinsia, kusema kweli sisi kama Simba Queens tutapigana, tutapambana na tutawashauri jamii na watu wote kwamba wote ni sawa, kusiwe na ubaguzi kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanaume kumbagua. Hapana, wote tuko sawa, wote ni binadamu, tupo sawa.
Asante.